Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.
Nikimwombea Rais wa Zanzibar, nikimwombea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiombea waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, mawaziri wetu na muhimili wa serikali kwa ujumla wake, nikimwombea spika wetu wa bunge Job Ndugai pamoja na wabunge wote, nikiomba Mungu hata kwa muhimili wa mahakama katika utoaji wa haki, taifa kwa ujumla, vyombo vya dola na Watanzania wote, ya kwamba Mungu wetu ututembeze katika kweli yako, utusaidie kutoka hapa kama tulivyokuona na kukuamini na kukutumaini, basi hata tunakoenda tuendelee katika njia iliyo sahihi. Tusifanane na wale waliokutafuta tu nyakati za shida, lakini baada ya shida kuondoka tunakuacha. Baba, naomba utusaidie, naomba uzidi kuishika mkono Tanzania. Lakini mwamba wetu, kama umesikia kwa Tanzania, ninaamini umesikia pia kwa nchi zetu nyingine za Afrika Mashariki, maana tulipoombea Tanzania tuliziombea pia. Kama umesikia kwa Tanzania, ninakuamini kwa ajili ya Afrika yote, kwa sababu tulipoomba tuliombea na Afrika. Lakini pia kama umejibu kwa Tanzania, na kuamini kwa ulimwengu wote, maana kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wako, tena amepewa roho ya pumzi ya uhai kutoka kwako, na wewe unawapenda watu wote, ndio maana unawanyeshea mvua wema na wabaya. Baba, asante kwa sababu naamini wewe uliyeanzia Tanzania ili ujitukuze, unaenda kutenda na kwa mataifa mengine yote. Nashukuru kwa sababu uvuli wa korona umeondolewa na sisi tutamalaki katika amani, afya, ushindi na baraka siku zote. Na kushukuru kwa sababu Mungu wetu unakwenda tena kutusimamisha na kutupa kusonga mbele. Jina lako libarikiwe, liheshimiwe, lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina, amina. Basi niwapongeze Watanzania wote, Watanzania wenzangu kwa yote ambayo tumefanya na yote ambayo Bwana ametutendea, ni kwa sababu anatupenda. Hii ni ishara ya kwamba jicho la Bwana liko Tanzania na mkono wake upo pamoja nasi. Alethea Time ndio kipindi chako, na mimi mtumishi wa Mungu Bishop Florence Ndaki niko mbele zako kukushirikisha baraka na wema wa Bwana. Kutoka jijini Mwanza, Alethea Ministry ndiko tunapatikana, na kwa kipindi hiki basi waweza kushiriki nasi kwa namba zetu. Kama nilivyokutajia nitarudia tena 0743 030 020 au 0676 660 155. Karibu tuendelee kushiriki kwa pamoja. Basi sambamba na shukrani ambazo tunaendelea nazo kama taifa, ninamtukuza Mungu kwa kipindi hiki kizuri cha baraka, kipindi cha Roho Mtakatifu. Kama ambavyo nimekushirikisha kwenye majuma kadhaa nyuma ya kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha pekee sana kwa kanisa la Mungu. Ni jambo tu la bahati mbaya kidogo kwamba vipindi vyetu vinakuwa na muda mfupi, lakini ninakuomba sana. Tunapokuwa Alethea Church, sisi tunaendelea kujifunza kwa undani habari za Roho Mtakatifu. Hivyo nikuhamasishe sana, nikuombe sana, unayempenda Roho Mtakatifu, uliyebarikiwa na somo la Roho saba za Mungu na ambaye unatamani kujazwa, unatamani kumjua, maana siri ya kwanza kabla Mungu hajakutendea jambo na muujiza ni kujua. Maana imani haiji bila kujua, lazima usikie. Imani huja kwa kusikia. Tunapolisikia neno la Kristo, tukilisikia tunajenga imani, baada ya imani tunapokea matokeo. Karibu sana Alethea Church, tunapatikana jijini Mwanza, uelekeo wa Kisesa. Wewe mwenyeji wa Mwanza unafahamu, na pande zote za Mwanza kuna magari utayaona yameandikwa Kisesa, au unatokea Buhongwa, unatokea Nyashishi, au unatokea Airport, utapata magari ya Kisesa. Na unapokuja ukifika Igoma usishuke, endelea mbele, utakutana na Kituo kinaitwa Malamala, usishuke. Endelea mbele, utakutana na kituo kinaitwa Bango la Zain au St Mary's, wengine wamezoea hivyo, usishuke. Lakini kinachofuata pale ndipo panaitwa Nyamongolo Kona. Utapatambua kwa sababu panajengwa stendi mpya, kwa hiyo utaona eneo kubwa limezungushwa mabati pale, teremka. Ukishuka ng'ambo ya pili ya barabara, mkono wako wa kulia, ukigeuka tu Alethea Church unaiona vizuri kabisa na hupotei. Taratibu utasogea, utafika nyumbani mwa Bwana. Lakini yumkini unatokea sasa Kisesa, unatoka Nyanguge, unatoka mbele huko, basi na wewe utakapokuwa unakuja, ukishavuka Kisesa, ukishavuka kituo kinaitwa Kanyama, basi hapo mbele kidogo utakutana na stendi yetu inajengwa, utajua pale ni Nyamongolo Kona, na kondakta kama umepanda usafiri wa public atakusaidia, lakini hata kama una usafiri wako wa binafsi maelekezo haya utayajua vizuri. Unavuka 88, viwanja vya 88, unasogea mbele kidogo, basi utakutana na eneo hilo la stendi. Ng'ambo ya pili, mkono wako wa kushoto, ndipo Alethea Church inapatikana. Tunajifunza vizuri habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa hekima. Imeandikwa ndiye roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Sisi tunaomtumikia Mungu tunaotamani kupewa neema, kupewa nguvu, kupewa uwezo. Bwana Yesu akasema basi alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa, akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Lengo ni kuhakikisha mwili wa Kristo unajengwa, kazi ya huduma inatendeka na kuhakikisha tunafikia umoja wa imani. Haya yote yanapatikana kwa neema ya Roho Mtakatifu. Tunasikia huduma mbalimbali, watumishi wa Mungu wanafurahia wema wa Bwana wakijiita majina mengi, nabii, mtume na nani. Hizo zote ni zawadi za Roho Mtakatifu. Ndio maana napenda sana kumfundisha Roho Mtakatifu, napenda tumjue Roho Mtakatifu, kwa sababu tukishamjua na tukamfungulia mioyo, anasema haya mengine ni chakula cha watoto, atatujaza kwa wingi. Tena kitabu cha Yohana sura 3 kinasema Mungu hamtoi roho wake kwa kipimo. Mungu hakumiminii kama vile kuna vibaba. Mungu akimwaga anasema itakuwa siku za mwisho nitawamwagia watu wote roho yangu. Nakukaribisha sana. Kesho tutakuwa na ibada ya baraka nyumbani mwa Bwana. Tutaendelea kujiandaa na siku maalum ya Pentekoste, lakini kadiri tunaendelea kujiandaa, Mungu anaendelea kutusafisha. Mungu anaendelea kutusafisha. Anasema tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Karibu sana katika ibada siku ya kesho ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Hakikisha umefika, tuje tumsifu, tumwabudu, tumtukuze Mungu wetu, lakini tuweze kupokea kutoka kwake. Lakini leo naomba nisiache kukuambia kwamba wiki ijayo Jumapili ya tarehe 31 hasa ndiyo siku maalum, hasa ndiyo siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Bwana Yesu kufufuka, siku ya Pasaka, siku ambayo kwa upya tena Mungu wetu mwaminifu anakwenda kutumwagia kwa wingi Roho wake Mtakatifu, siku ambayo kanisa la Mungu tunakwenda kuvikwa nguvu tena, tunaenda kuwashiwa moto tena, tunaenda kujaziwa silaha tena za kazi ya Bwana. Alethea Church tutakuwepo tukiwa na sherehe kubwa sana. Nikisema sherehe namaanisha sherehe.
Amen.
Hii ni kubwa, maana hii ndio ya mwenyewe mwenye Alethea. Hii ndio ya mwenyewe atendaye kazi, yeye anayesema neno lake kwetu, yeye anayeponya na kufanya miujiza kwetu. Hii ndio sasa siku yake, aliyeniita na kunifanya balozi wake, balozi wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana nasimama kwa juhudi zote kuhakikisha namwakilisha vilivyo Mungu Roho Mtakatifu katika roho saba za Mungu. Na kualika sana Jumapili ya tarehe 31, ni wiki ijayo tu. Tafadhali anza kujiandaa, weka ratiba zako vizuri, anza kuandaa na kakiwalo kako. Na ni vizuri ukapendeza. Unajua nyumbani mwa Bwana tumesoma tu wiki iliyopita. Naomba usiseme naongea mambo ya kimwili. Wiki iliyopita nimekufundisha Mungu alipokuwa anashuka kwa wana wa Israeli siku ya 50 baada ya wao kutoka Misri, alishuka akamwambia Musa, waambie wajiandae, nataka wakafue nguo, waje na nguo zikiwa safi. Sina hakika walikuwa na pasi kule wenye safari, lakini hata kama hawakunyoosha marinda kama yangu haya leo, lakini walihakikisha wamefua, wamejiandaa, wameoga, wamependeza.
Wanaingia nyumbani mwa Bwana wakiwa smart, ili Roho Mtakatifu naye mgeni rasmi akiingia anasema ndio, hawa ndio wanangu walioitwa kwa jina langu, wapo kwa ajili yangu. Naomba, sisemi kanunue nguo mpya, hiyo ni uchaguzi wako tu kama Bwana anakubariki, lakini nachokisema ni kwamba ingia nyumbani mwa Bwana ukiwa umejaa furaha, ukiwa umejaa utukufu, alafu uje smart tayari kumpokea Roho Mtakatifu kwa upya tena, anatujaza tena. Tarehe 31 siku ya Pentekoste, Alethea Church itakuwa ni habari ya moto, maana yeye Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste imeandikwa ndimi kama ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao, na kuhakikishia hakuna atakayepitwa siku hiyo, maana ni kila mmoja atakayekuwepo lazima apokee. Na Roho Mtakatifu huyu ndio kipawa chenyewe, ndio zawadi maalum ambayo Mungu alikusudia kuituma kwetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 na 39 unasema, hebu tubuni, tubu dhambi zenu, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walio mbali na watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie yeye. Huyo ndio Roho Mtakatifu, habagui. Kwenu, watoto wenu, watu wenu wote, hata walio mbali. Tunajifunza haya kitabu cha Kutoka, wakati ambapo Musa ameambiwa ukusanye wazee wa Israeli waje niwape sehemu ya roho. Musa alikuwa na roho ya Mungu kwa ajili ya kuliongoza taifa. Mzigo ukawa ni mzito, kazi ikawa ni kubwa. Mungu akasema, sihitaji kutoa roho nyingine mbinguni, nitachukua tu sehemu ya hiyo roho niliyoweka ndani mwako, nitawagawia wao. Basi siku hiyo wakakusanyika na hilo likafanyika na wakajazwa ile nguvu. Lakini kuna watu wawili hawakuhudhuria kwenye lile kusanyiko, wakabaki kambini. Ijapokuwa hawakuhudhuria, maadamu walikuwa kwenye listi ya waliokusudiwa kujazwa ile nguvu, wakiwa kambini huko huko walijazwa nguvu za Roho. Ndio maana nakwambia, maadamu Bwana amekukusudia, mimi naomba usikose, wala usiwe na wasiwasi, wala usiseme itakuwaje. Hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu na watu wa Mungu wote na wanaAlethea wote. Yumkini unanisikiliza unasema, mama nafanyaje? Siko Mwanza na kusikia kutoka Musoma, mama niko Geita huku, niko Katoro huku, mama mimi niko Tabora, mimi niko Dar es Salaam. Naomba usiwe na wasiwasi, ni kwa ajili yetu na watoto wetu na watu walioko mbali. Mimi nasema kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye yumkini kimwili hauko karibu, lakini una kiu na njaa na huyu Roho Mtakatifu, kaa sawa, fuatilia ibada yetu, na siku hiyo tutakuwa tukiruka live kwa Facebook. Naomba ushiriki na sisi, utapokea kama tutakao kuwepo nyumbani mwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Alethea Time, ninakuletea Bishop Florence Ndaki baraka hizi. Ninatamani sana, yani leo mimi natamani hata nisiwe na mengi, siku zikimbie kimbie kimbie, siku ya Pentekoste ifike, siku ya baraka kabisa. Mungu mwema akubariki. Naomba anza kuonyesha kiu. Naomba anza kuonyesha kiu. Natamani sana kuendelea na mlolongo wa roho saba za Mungu, lakini mambo ni mengi, mnasema muda ni mchache. Lakini naomba leo nikuongoze kwenye andiko muhimu kabisa, kitabu cha Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 7, nitasoma mstari wa 37 hadi wa 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aje anywe. Tunakunywa nini? Tunakunywa maji, tunakunywa vimiminika, hatunywi vitu vigumu. Aje anywe akiona kiu. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa tunaona tu dalili anayoongelea habari ya maji. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kumbe Mungu anatufundisha. Yesu anasema aje anywe, lakini haongelei habari ya kunywa tu. Anasema ukisha kunywa ndani kutatengenezwa mito ya maji yaliyo hai. Baada tu ya kunywa haya maji yatatoka, yatabubujika kutoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa sababu Yesu alikuwa hajaja, samani, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu anaongelea wenye kiu, wenye kiu, aonaye kiu aje, aonaye kiu aje. Mimi kuanzia leo tarehe 23 Ninaomba nitangaze wiki ya kiu, juma la kiu. Kila Mkristo uwe na kiu. Kiu yako sio ya maji ya kwenda kuteka. Mama Msamaria alipokuwa anawaza habari ya maji ya kawaida, utasoma Yohana sura ya 4, Yesu akamwambia, laiti ungalijua karama ya Mungu. Ni nani akwambia nipe maji ninywe? Ungalimwomba yeye, yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yesu alikuwa anaongelea maji yaliyo hai ambayo ni Roho Mtakatifu. Anza kuonyesha kiu. Kiu yako utaidhihirisha kwa maombi yako. Namna gani utaanza kumwandalia Mungu moyo na kumwambia Baba, ninatamani, nina kiu. Kama ayala ioneavyo kiu, ioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Roho Mtakatifu. Ndivyo ninakuonea kiu, e Roho Mtakatifu. Wengi tunapenda, unasema napenda kuomba, napenda hata niwe napata hata na mimi masaa mawili ninaomba tu. Wengine waga mnaombaje? Mimi nikiomba dakika 5, 10, 30 nakaukiwa. Ni kwa sababu hauna hizo chemchemi ndani mwako zinazobubujika. Mpo mnaosema mimi kuomba naomba, lakini sijisikii ile raha ya kuomba. Wengine tunaonaga wanaomba, wanabubujika, wakati mwingine wanamiminika machozi. Mimi hata niombe vipi, macho makavu. Kuna roho ambaye huwa anaugua ndani mwa watu wa Mungu wanapoomba. Yumkini kwako hajawa na nafasi ya kutosha. Wapo ambao mnasema natamani na mimi kupata mafunuo ya Mungu. Yumkini kiwango cha roho hakijatosha. Natamani ningeongea mambo mengi, lakini naomba nikupe homework. Andika note, unapo note popote ulipo, kitabu cha Ezekieli sura ya 47. Andika mstari wa kwanza hadi wa 12. Pale utakutana na habari ya maji kama tunavyosoma hapa. Lakini anaona nabii Ezekieli maji yakitoka hekaluni, yanabubujika, yanamiminika, lakini nataka kuongelea mistari michache hapo. Anasema akanichukua, kuna mtu ni malaika kimsingi, akanichukua nikawa naenda naye, na haya maji yanapoenda yanakuwa mto, tunatembea dhiraa 1000 kama mita 500 hivi. Kila tukitembea mita 500 ananivusha yale maji. Maana yake ni mto unatiririka, una maji kidogo, lakini kadiri wanavyoenda kina cha maji kinakuwa kirefu. Basi anasema anamvusha. Alipomvusha mara ya kwanza maji yakafika kwenye viweko vya miguu. Alipomvusha mara ya pili maji yalifika kwenye magoti. Alipomvusha mara ya tatu maji yalifika kwenye viuno. Alipomvusha mara ya nne, anasema yalikuwa ni maji mengi, ni mto usiovukika, maji yanaweza kumgarikisha mtu. Yale maneno maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kadiri tunavyokuwa tunatembea na Roho Mtakatifu, kadiri tuna safari yetu ya Ukristo, safari ya wokovu pamoja na Roho Mtakatifu, ndivyo huwa tunaingia kwenye kina, ndivyo maji ya Roho Mtakatifu juu yetu yanakuwa kama mto unaoendelea kuwa na maji mengi mengi mengi, kiasi kwamba yumkini hatua fulani una maji kama ya kwenye viweko vya miguu, lakini unavyoendelea na juhudi na Roho Mtakatifu na kiu na shauku, atakuongeza kina hata maji ya miguu, atakuongeza kina hata maji ya viunoni, na hatimaye ni maji ya kuzamishwa, ya kubatizwa, ya kuingia ndani na kukaa. Bwana Yesu akasema mtu akikaa ndani mwangu na maneno yangu yakikaa ndani mwake, hapo ndio unaweza ukaomba hata lolote na Bwana akatenda. Lakini nataka kiu. Wengi tunapenda kuomba, kunena kwa lugha na karama nyingine za Roho. Imeandikwa yeye anazo na hugawa upendavyo. Wengine anawapa karama ya imani, wengine karama za kunena kwa lugha, wengine karama za kufasiri lugha, wengine neno la hekima, wengine neno la maarifa. Anagawa kama apendavyo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 utaona pale maneno haya. Soma mstari wa kwanza vizuri tu mpaka wa 12, utakutana na maelekezo haya, jinsi Roho Mtakatifu anavyogawa hivi vipawa, hizi karama zake kwa watu wake kwa kadiri ya kiu wanayokuwa nayo. Wengine wanapewa unabii, wengine kuponya wagonjwa, wengine matendo ya miujiza, ni kama apendavyo, lakini ni kwa kadiri ya kiu tuliyo nayo, kwa kadiri ya tunavyomwendea, kadiri tunavyotamani anatujaza. Naomba ingia kwenye maombi haya. Naomba uwe kwenye hali ya kutamani. Kuanzia leo ninakuomba mpaka tunapofika Jumamosi ijayo, uwe umeshatamani, umeshatamani, umeshatamani. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 kinasema kadiri mawingu yanajaa, yanajaa, ndivyo yananyesha mvua.
Ni kanuni kwamba kwa Mungu maombi ni sawa na tunapandisha mawingu, yanajaa angani, yanajaa angani, yakifika mahali yamejaa vizuri, lile wingu linashusha maji ya mvua. Lakini Ufunuo pia inatuonyesha maombi ni sawa na mtu unapeleka maombi yanaenda yanatunzwa kwenye vitasa. Yakinapokuwa mengi, imeandikwa akaona malaika akachukua kitasa, akaweka moto, akachukua na maombi ya watakatifu akachanganya mle, ukatokea mlipuko wa ajabu. Hiyo ndio nguvu ya maombi. Twende tukatamani sana, twende tukaonyeshe kiu sana, alafu tumwache Bwana Yesu anayesema aliye na kiu mimi nitampa hayo maji ya uzima bure. Haleluya! Hilo ni juma lijalo kuanzia leo, tuendelee hivyo. Sisi Alethea na kukaribisha sana kuanzia ibada ya kesho, maandalizi hayo ya zaidi na zaidi tumekuwa nayo, lakini tutaendelea kwa kiu zaidi na zaidi kutamani Roho Mtakatifu aje afanye kazi yake. Lakini Jumatano ni siku yetu ya maombi, ni ibada ya maombi kuanzia saa 10 kamili. Na kualika sana uwepo, uje tuongee na Mungu wetu, tumimine mioyo yetu mbele zake, tumwonyeshe kiu yetu kwa uaminifu. Lakini nakupa habari njema ya kwamba siku ya Ijumaa, kwa kadri itakavyompendeza Mungu wetu, naomba kibali kwake. Na kwa hili tutakuwa tuna mkesha mzuri sana katika nyumba ya Bwana Alethea Church. Ni mkesha wa sifa na kuabudu na mkesha wa maombi maalum kwa ajili ya kuandaa bado hili kwa Bwana Nabii Elisha akamwambia wale wafalme walimwendea, akamwambia chimbeni mahandaki, chimbeni tu, hamtaona upepo, hamtaona mvua, lakini Bwana atajaza maji. Hebu tuje tukachimbe haya mahandaki, tukachimbe, afu tumwache Mungu wetu ni mwaminifu, anajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo Ijumaa Alethea Church tutakuwa tuna mkesha mzuri usiku wa Ijumaa ya wiki ijayo, itakuwa tarehe 29. Tafadhali usikose. Na zaidi sana kilele chetu ni Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 5. Siku hiyo saa 3 kamili umeshafika, umewahi siti yako. Maana nakuhakikishia ukichelewa mambo yanaweza kuwa mengine, unaweza ukasimama siku hiyo usije ukasema nimesimamishwe. Naomba uwahi, naomba tuwepo nyumbani mwa Bwana kwa furaha, kwa shangwe, kwa kiu na shauku, tupokee kutoka kwa Mungu wetu, Mungu Roho Mtakatifu. Natamani sana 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 nikupe nafasi kidogo, tuna siku nyingi hatujaongea mpendwa wangu. Hebu nitoe dakika 2-3 za simu. 0743 030 020 na 0676 660 155. Usiwe na maneno mengi, lakini naomba ujikite kwenye mambo mawili. Wewe mwenyewe kuonyesha una kiu na Roho Mtakatifu, alafu kualika wengine kwa ajili ya sherehe za Pentekoste Alethea Church. Tusikose, tuwepo nyumbani mwa Bwana kupokea kutoka kwake. Karibu sasa, natoa muda mfupi wa simu. Wengine wanasema mama, ulikuwa umeanza kitu wiki iliyopita. Ulitufundisha roho ya uhai, ulitufundisha nguvu ya damu. Mbona leo umeishia njiani? Sijaishia njiani. Najua ninachokifanya. Tutaendelea tu. Alethea Time, saa ya kweli ndio hii ya kwetu. Nitaendelea pale kwa wakati mzuri wa Mungu. Haleluya. Basi nina simu hapa, barikiwe sana. Usibip tafadhali, usibip tafadhali. Naomba upige. Na ukipiga iache iite mpaka ikate yenyewe, usikate wewe. Maana naona kuna simu zinaingia ndani ya sekunde moja zimekatika. Karibu, karibu sana. 0743 030 020 au 0676 660 155. Tafadhali nakukaribisha, lakini kuna wenye ujumbe wa maandishi hapa. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, nazidi kubarikiwa na Alethea Time. Mungu akuongezee maarifa na afya njema ili uzidi kuwa balozi wake. Asante sana, hukuweka jina lakini tumepokea, tunashukuru sana. Stella Mlai anasema hongera sana mtumishi, tumebarikiwa. Ni mimi Stella Mlai. Stella ubarikiwe, tunakupata vizuri kabisa kabisa. Asante sana, asante. Huyu anasema Bishop, nyimbo yako inanibariki sana. Mungu akubariki sana kwa nyimbo nzuri. By Peter kutoka Bwiru. Peter ubarikiwe kutoka Bwiru, tunakupokea. Naona yes, asante, asante. Kuna simu hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za simu mtumishi?
Ni nzuri, habari ya kwako?
Nzuri,
Tuambie jina lako, uko wapi, alafu nenda moja kwa moja kutupa salamu za Pentekoste.
Niko sawi kwa mtumishi Benjamin Mkapa.
Oho, ndiyo.
Nimebarikiwa sana na ibada nzuri somo la leo.
Amina.
Nimebarikiwa sana mtumishi.
Barikiwa. Unaitwa nani?
Ninaitwa Richard Phineas.
Richard, karibu sana. Tarehe 31 najua tutakuwa pamoja. Karibu pamoja na watoto wote wa Bishop Mwinula, tutakuwa pamoja naye naamini siku hiyo kwa furaha na ushindi kabisa. Karibuni Alethia, vyombo vya Roho Mtakatifu, tukapokee nguvu zake.
Amina, na sisi tumejipanga.
Amen. Amina, asante sana.
Asante.
Amina. Huyu anaitwa Richard, anatokea Ustawi, mtumishi wa Bwana, anasema tupo pamoja na hatutakosa. Karibu, karibu, asante. Simu nyingine hii hapa. Haleluya. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za kwako.
Ni nzuri, habari za kwako?
Salama.
Wewe ni nani?
Nimependa mahubiri mama.
Ndiyo, unaitwa nani?
Unaongea na Peter kutoka Bwiru.
Peter. Peter, unasemaje? Habari za Bwiru? Hebu tuambie nini unasema kuhusiana na ujio wa Roho Mtakatifu.
Nimependa mahubiri, nimepokea.
Amina.
Na pia tarehe 31 nina vijana ambao nimeshawaandaa, tutakuwa pamoja katika ibada ya Pentekoste.
Wow, Peter barikiwe. Amina. Peter anasema ana vijana kawashawaandaa tayari kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mbarikiwe sana sana sana. Karibu, simu yako tunaisubiri. Huyu ni Grace anasema ubarikiwe dada na somo la leo. Na mimi na kiu sana na kupata Roho Mtakatifu. Grace, hautakosa baraka hii, ni kwa ajili yetu sote na Mungu atakutendea kwa ukarimu wake. Hongera sana. Napokea message kutoka kwa Loveness, anasema hongera sana Bishop kwa neno zuri sana. Napenda kualika wengine ibada nzuri waje tumpokee Roho Mtakatifu. Barikiwe Loveness, ujumbe umefika. Simu hii hapa nyingine, karibu sana Alethia.
Hello.
Amina, barikiwa sana. Nani na uko wapi?
Naongea Shadrack nikiwa Sengerema.
Shadrack kutoka Sengerema. Habari za Sengerema?
Ni nzuri, serikali yako.
Nzuri. Karibu, unasemaje kuhusiana na ujio wa Roho Mtakatifu?
Nashukuru mtumishi kwa mahubiri yako, tumebarikiwa sana na naendelea kushukuru mtumishi Mungu.
Amen. Karibu sana siku ya tarehe 31 tushiriki baraka za Roho Mtakatifu.
Asante na wewe kabisa Sengerema weekend.
Nashukuru sana Sengerema, tutafika kwa wakati wa Bwana. Nisalimie wote huko.
Nashukuru sana.
Amen. Barikiwe wana Sengerema, wana Lethia wa Sengerema. Mungu mwema awabariki, awazidishe. Sasa hii ni simu ya mwisho. Karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu, habari za uzima.
Ni nzuri, mimi mzima, wewe?
Mungu ni mwema, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa tena kibali kwa ajili ya jioni hii.
Amina.
Tukiandaa kwa ajili ya ibada ya unaongea na leo na Molo Masalu nikiwa Kishiri.
Nani na uko wapi? Oh, uko Kishiri Masalu. Habari za Kishiri, hebu tuambie unasemaje kuhusiana na ibada nzuri ya Pentekoste tutakayokuwa nayo Alethia? Unasemaje?
Tunashukuru mtumishi wa Mungu, ibada ya Pentekoste ya tarehe 31 tutakuwa Mungu tu atupe kibali kwa ajili ya hiyo siku ifike, tukiwa wazima, afya njema, kusudi tuendelee kusimama na kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo. Amen. Karibu sana, usikose, tushiriki pamoja na Mungu akubariki. Na wanakishiri wote naomba msikose. Jamani, salamu zangu naanza kuzituma leo. Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Roho Mtakatifu akupe amani. Roho Mtakatifu mwombezi awe nawe, akuongoze katika maombi, akusaidie unapoomba, akuwezeshe kuomba sawa na mapenzi ya Mungu, akutie nguvu tunapojiandaa na akupe kibali. Tukutane kesho katika ibada ya kuendelea kujiandaa. Tukutane Jumatano katika maombi Alethia Church, tukutane Ijumaa katika mkesha, na hatimaye Jumapili Bwana na awe pamoja nasi. Baba mwaminifu, ninakushukuru kwa wema wako. Ninaomba uzidi kuwatetea watoto wako, uzidi kuwaponya, uzidi kuwafungua, uzidi kuwategemeza kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi leo ninamaliza kwa kuwaletea salamu za upendo. Leo Alethia Ministry tulikuwa Bukumbi kule kwa ndugu zetu wapendwa wetu, wazee wetu. Tulienda kuwatembelea kwenye kituo chao, kuwapelekea salamu za Roho Mtakatifu za faraja. Tulienda kuwaona, tulienda kuwapelekea neno la uzima. Namshukuru Mungu, wazee wetu wamefurahi, wamempokea Bwana Yesu, tumewapelekea na zawadi mbalimbali. Mungu amewahudumia chakula, amewahudumia kwa mavazi na mahitaji mengine kama sabuni, mafuta na vitu vingine vya mahitaji yao. Hakika namtukuza Mungu. Nimekuwakilisha mwanangu, lakini baraka hizi kuna siku nitakushirikisha vizuri, twende pamoja tukawahudumie hawa wapendwa Wetu yumkini hawezi kuja, lakini sisi tunaweza kwenda na kuwapelekea faraja na baraka za Roho Mtakatifu. Wamefurahi kwa kweli, wamenituma salamu kwenu nyote wana Alethea na wafikishia kwa upendo na furaha. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi naomba leo niishie hapa. Nakupenda na kutakia wiki nzuri ya kipekee. Mungu akatuhudumie kuliko tuyaombayo hata tuyawazayo. Nimekuahidi kwamba pale nilipoishia kwenye roho saba za Mungu nitaendelea tu, uwe na amani. Leo ilikuwa ni wakati mzuri wa shukurani, ulikuwa ni wakati mzuri wa kujiandaa na Roho Mtakatifu. Hebu uwe na amani tunapoendelea na haya. Bishop Florence Ndaki ndilo jina langu, rafiki yako mpendwa wako, mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Namshukuru Mungu amenipa kibali leo na kutakia wiki nzuri ya ushindi. Karibu kesho katika ibada, uwe pamoja nasi na Mungu mwema akubariki. Bye bye.
Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.